Karibu, naitwa Johannes. Leo tuna swali fulani hapa limeulizwa, linasemaje kwamba ni lini ex wako ataanza kukutafuta, kukupigia simu au kutumia message? Inawezekana ni swala ambalo limekuwa likikusumbua, lakini leo nataka nikwambie kwamba ex, muda sahihi wa kutumia message, kupiga simu au kutengeneza mahusiano kuyarudisha ni pale anapojiridhisha kwamba wewe sasa ni bora, una thamani na una mvuto. Ni muda pekee. Sasa hapo inategemea na muda. Muda mwingine inaweza ichukue wiki, mwezi, wiki mbili, wengine hadi miezi 6 mpaka ajiridhishe kwamba sasa una mvuto unaofaa. Ukiona ex ameanza kutafuta, ina maana ameanza kuona chembe chembe ya kitu cha thamani kwako. Ameanza kujiridhisha in the some extent kwamba hapa kweli huyu kaanza kubadilika. Ex hawezi akakupigia simu, akakutumia message kama hana uhakika na kinachoendelea kwenye maisha yako. Ndio maana kwenye kipindi cha no contact period, unapomwacha, unapomtenga, unapomweka mbali, yeye anaamini kwamba sasa wewe ni mtu ambaye kumbe umeshaendelea, umeshaboresha, na ndio process nzima inayoendelea. Sasa inakuja kusikitisha pale kwamba ni kwenye kipindi kile, alafu baadaye anakuja kuona na wewe, anaona ni mtu yule yule, hana thamani, sio bora. Hiyo itamkatisha tamaa na huenda kurudi kwenye maisha yako iwe ni changamoto. Ndio maana sisemi kwamba ukiwa kwenye process ya kuhitaji kumrudisha ex wako basi uexaggerate yale mambo, ujiweke namna fulani, yani ambaye labda ni mtu kutoka sehemu nyingine ambayo ni sayari nyingine. Hapana, ila kuna vitu lazima uvifanye, kama kuacha tabia ambazo huenda zilileta utofauti na zikaleta mahusiano kuvunjika. Lakini pia kitu ambacho lazima ukifanye ni kubadilisha kwenye muonekano wako, kama ni kuvaa mavazi, namna unavyo react, namna unavyojiweka, namna ya kuzungumza, namna ya kutamka maneno, namna ya kuinteract na watu. Sasa hizo process nzima zitakufanya umtengenezee hali fulani ya kujiridhisha kwamba yes, huyu mtu ni bora, huyu mtu ananifaa, amebadilika. Hiyo ndo muda sahihi ambayo itamfanya aanze kupambana kurudi kwenye maisha yako. Naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana. See you on the next lesson.